Hizi ndizo jezi mpya za klabu Young Africans ambazo wataweza kuzitumia katika msimu ujao, msimu 2025 2026. Jezi hizi zimeweza kutambulishwa aina tatu, kuna home kit, away kit pamoja na ile third kit, yani jezi ya nyumbani, ugenini pamoja na ile jezi ya tatu. Nitakuwekea hapa zote uweze kuziangalia kwa umakini, alafu utanambia hapo kwenye comment ni jezi gani ambayo umeikubali zaidi katika hizi jezi za Young Africans. Haya, tunaanza na hii home kit, jezi ya nyumbani ya klabu ya Yanga. Always Young Africans, jezi yao ya nyumbani huwa ina rangi ya kijani. Sasa na hii hapa ni rangi ya kijani. Hii hapa ukiangalia kwa umakini utaweza kugundua ina details nyingi, ila usipoangalia kwa umakini utaona details chache. Utaweza kumuona GSM mdhamini wa Young Africans ambaye pia ni mtengenezaji wa jezi. Utaweza kuiona logo Young Africans ambayo ina rangi ya gold pamoja na black. Alafu utaiona SportPesa ambaye ndiye main sponsor wa club ya Young Africans. Then hapa kati kuna mstari ambao umepita kutokea juu mpaka chini. Huu mstari bana, ukiuzoom kidogo tu utaweza kuona kuna details nyingi ndani yake. Kuna rectangles kama umeangalia vizuri, zimetoka juu mpaka chini mwishoni kabisa mwa mstari, lakini kwenye hizo rectangles kuna namba ambao ni mwaka 1935, mwaka ambao klabu ya Young Africans iliweza kuanzishwa rasmi. Then ukiangalia kwa umakini tena utaweza kugundua kwamba hapa juu ya kifua kwenda mpaka kwenye mikono kuna details tofauti, na kutoka juu ya kifua hapa kidogo mpaka kushuka chini hapa kuna patterns. Kwenye hizi patterns kuna ramani ya Afrika, lakini ramani ya Afrika ina maandishi ndani yake. Hem, tuzoom kidogo tuweze kuyasoma. Ehe, hii ni namba 90 katika hii ramani ya Afrika. Hii namba 90 manake ukija ukatoa 2025 toa 1935 ambao ndio mwaka ambao Young Africans iliweza kuanzishwa, manake utaweza kuipata miaka 90 ya klabu ya Young Africans. Klabu ya Yanga ina umri wa miaka 90. So wameweza kuweka kama patterns kuanzia juu mpaka chini, kuanzia hapa juu kidogo ya kifua wameweza kuweka hiyo patterns ya ramani ya Afrika na namba 90, wakimaanisha kwamba klabu yao ina miaka 90 tangu ianzishwe. Hiyo ndo home kit ya club ya Young Africans, rangi ya kijani, utaona gold gold hapa, utaona na white color kama tatu hivi. Sasa tuiangalie hii away kit ya klabu ya Young Africans ama jezi ya ugenini. Ukiangalia vizuri utaweza kunotice ina color ya golden yellow, yellow fulani hivi ambayo ina gold ndani yake. Sasa ni rangi ambayo zamani Young Africans walikuwa haitumii, lakini baada ya Sheria Ngowi kuanza kufanya kazi na Young Africans alifanya mabadiliko kidogo kwenye hii color, kutoka kwenye ile yellow kabisa mpaka kwenye golden yellow. By the way, golden yellow ni moja ya color tamu sana kwenye swala zima la jezi. That's why inaona Young Africans wameamua kustick nayo pamoja na kuachana na Sheria Ngowi, lakini bado wamestick na ile golden yellow. Ni moja ya color tamu sana. Ukiangalia hii jezi ya away ya ugenini haina tofauti sana kwenye swala zima la design na ile home kit. Unajua kwa nini? Hebu angalia hapa juu, ukiangalia kuanzia juu kidogo ya kifua wameweza kuitenganisha, wameweka mstari hivi ambao umetenganisha design ya juu kuanzia kwenye mkono mpaka kwenye shingo, then kuanzia hapa hivi mpaka kushuka chini. Ehe, huku juu wameweza kuweka patterns fulani hivi za gold na kuna rangi tofauti, rangi ya black. Then huku chini ukiangalia kwenye rangi ya njano utaweza kugundua kwamba kuna zile patterns ambazo zilikuwa kwenye ile jezi ya home kit, zile patterns ambazo nimekuelezea kwamba ni ramani ya Afrika, lakini kuna namba 90 ambayo inawakilisha miaka 90 ya Young Africans tangu kuanzishwa kwake. Lakini kuna jambo moja hapa ambalo limenistua kidogo. Young Africans wamekuwa ni watu wa vijembe sana hadi kwenye majezi. Kama unakumbuka katika jezi zilizopita za msimu ule waliweza kuwekaga ile tano, ile tano ambayo walimfunga Simba Sports Club. Sasa this time around wamekuja na kijembe kipya, wameandika walisepa, wameweka kama alama ya mguu hivi, unyayo fulani hivi kwamba kuna mtu amekimbia, alafu akaweka tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Then kuna neno hapo walisepa. Kina nani hao walisepa?
Najua ushaelewa kijembe hiki kinaenda upande gani, so ndo jinsi ambavyo Young Africans wao wameamua kufanya huo utaratibu wao wa kuweka vijembe kwenye jezi. Hiyo ndo away kit ya club ya Young Africans. Haya, hii ni third kit, jezi ya tatu ya club ya Young Africans. Jezi ya tatu ni black, ambayo ukiangalia details zake utamwona GSM, utaiona Young Africans, utaiona SportPesa, lakini huko chini pia utaweza kuziona zile patterns za ramani ya Afrika na ile namba 90 ambayo inawakilisha miaka 90 ya Young Africans. Lakini pia kuna patterns mpya hapa imeongezeka, patterns ya Mwenge wa Uhuru. Yes, Mwenge wa Uhuru umeweza kuwekwa hapa pembeni, unaanzia chini umepanda hivi juu, Mwenge wa Uhuru ambao una rangi ya golden yellow, then umewekwa wekwa hizo black black na nini, kuanzia hapa chini kabisa pembeni umepanda mpaka juu. By the way, ukifuatilia vizuri history ya klabu ya Yanga ni moja ya klabu pia ambayo ilihusika kwenye masuala mazima ya uhuru. That's why wameweza kuenzi history ya Young Africans wakaweka Mwenge wa Uhuru. Hizo ndo jezi za Young Africans, home kit, away kit na third kit. Umeweza kuzitazama zote na nimeweza kuzielezea kwa undani. Nadhani sasa utakuwa umezijua vyema. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment ni jezi gani ambayo umeikubali zaidi na unampa asilimia ngapi designer wa jezi hizi. By the way, kitu ambacho nimekipenda, Young Africans wanajua vizuri sana kuwatumia wafanyakazi wao. Ukiangalia models waliotumika katika official advertisement ya hizi jezi, home kit utaona wamemweka beki wao Dickson Job, lakini pia ukija katika hii away kit kuna kocha wa viungo wa klabu ya Young Africans wamemtumia. Huyu bidada tu ndo sio mfanyakazi wa klabu ya Young Africans, lakini ukiangalia home kit na hii away kit wamewatumia wafanyakazi wa pale pale katika klabu ya Young Africans, wameweza ku play part ya modeling. E bana, drop your comment hapo kwenye comment ni jezi gani ambayo umeikubali. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa story mobu zaidi za kimichezo.